Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Matokeo 2-2, labda umezungumziaje hiyo?
Kubwa kwanza tunashukuru mechi imeisha salama na tumeweza kugawana pointi moja kwa pointi moja. Game ilikuwa nzuri, kipindi cha kwanza hatukuwa vizuri, Simba walikamata game yote, lakini kipindi cha pili tumerudi vizuri, kocha amefanya mabadiliko na tumeiwin game kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo tunaweza kusema game ilikuwa kila timu ilikuwa na kipindi chake kimoja kizuri, na mwisho wa siku tumeweza kupata pointi moja.
Labda mmefurahi sana, hamkutegemea kupata matokeo ya namna hiyo.
Hata ingekuwa wewe lazima ungefurahi kutoka kwenye mechi tano mfululizo unafungwa na Simba unaenda kupata draw, si lazima ufurahi? Kwa hiyo tumefurahi, japo tulikuwa tunategemea ushindi, na baada ya kufunga goli la pili tungeendelea na spidi ile ile, tungeweza kuongeza goli na labda pengine tungeshinda, lakini ndio mambo ya mpira yanavyokuwa.
Matokeo haya yanaipa picha gani Azam FC kuendelea?
Tunavyoiona timu yetu kuna improvement, timu inazidi kuimarika siku baada ya siku. Kwa hiyo kocha anaendelea na kazi yake na mechi ndio tunaenda kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko mengi mengine zaidi huko mbele.
Mlimbadilisha Aristico Sewaba kama kocha mkuu, sasa hivi yupo George Lwandamina. Kile mlichokitegemea kukipata ndio hiki mnachokipata?
Kuna mabadiliko tunayaona, hata mtu yote anaangalia mpira anaona kama timu imebadilika, timu inacheza, ina create nafasi na inafunga. Kwa hiyo mabadiliko yapo, mabadiliko yapo.
Mbio za kukamatia ligi kuu soka Tanzania bara kutoa taji bado zipo na bado mna matumaini?
Timu yoyote bado inaweza kuwa bingwa sasa hivi katika timu zote 18. Kwa sababu ndio kwanza tuko raundi ya pili, hata yule wa mwisho akishinda mechi zake zote anaweza kuwa bingwa. Ndio ilivyo mpaka sasa hivi. Ligi bado iko open.
Sioni kurudisha nyuma kidogo. Leo mmecheza na mmefanikiwa kutoka sare na Simba baada ya kupoteza michezo mitano dhidi yao iliyopita. Kwa mtazamo wako, baada ya kufanya mabadiliko ya kocha, mmeridhishwa na performance ya kikosi?
Kwa mechi ya leo kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri. Simba walikuwa more better, lakini kipindi cha pili mtu yote anayejua mpira aliona ataona kama Azam ndio walikuwa more better. Japo Simba nao walifunga goli kipindi cha pili, lakini sisi ndio tuli control game zaidi. Kwa hiyo mabadiliko yanaonekana na timu inaonekana inaenda vizuri. Kwa hiyo it's a fair result. Point moja moja tulikuwa tunataka kushinda, lakini mpira ndio uko namna hiyo.
Mara nyingi Azam FC wamekuwa wakilalamikia, wakicheza mara na Simba wanakuwa wakilalamikia sana waamuzi. Kwa upande wa performance ya waamuzi wa leo, umeridhishwa nayo?
Haya masuala ya waamuzi tunaachia kule kule alipobakia chini, kwa sababu hata nikizungumza nisipozungumza matokeo hayawezi kubadilika wala maamuzi ya refa hayabadilikaki. Kwa hiyo tunaiacha kama ilivyo,
Lakini kwa upande tu wa performance, wewe kama ulivyoona mwamuzi amefanya fair au?
siwezi kuzungumzia hilo.
Kama mdau wa soka, leo mmecheza na Simba kwa kiwango ambacho kimekionyesha wana safari ndefu kuelekea klabu bingwa, unawashauri nini ama una lipi la kuambia?
Kwa Simba ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wazuri hasa kwa eneo la katikati na ushambuliaji, lakini nikiwa na shauri kama mshabiki tu wa mpira, Simba wanahitajia zaidi kuboresha backline yao, kwa sababu sisi tu tulikuwa tumekosa mtu ambaye very creative. Tuseme sisi timu yetu leo ingekuwa na mtu kama Chama, pengine tungeweza kufunga goli zingine mbili zaidi. Kwa hiyo umakini uongezeke zaidi kwenye backline yao.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.